Mwalimu mkuu amesema hapa, na hiyo kitu ambayo mimi nimeshuhudia kama mbunge, wazazi mnawachilia watoto wadogo wakienda kuolewa. Mimba za mapema katika eneo bunge la Matungu zimekuwa nyingi sana. Administration, nimeona hapa chief, sub chief, assistant chief, maliguru wako hapa. Mtu yeyote ambaye anapatia mtoto wa shule mimba, huyo mtu anatakana afungwe. Wacheni nyinyi wazazi, mnachukua mtu ambaye amepatia mtoto wa shule mimba, mnamweka nyumbani ati tuongee. Unaongea na nini na mtu ambaye alipatia mtoto wako mimba akatoka kwa shule akawachia class 8, class 4 ama hata form 1, mtoto ana drop na umetumia pesa. Kwa hivyo mimba za mapema zikome hapa Matungu. Nyinyi wazazi, mimi nishapata shida na wazazi. Kuna mtoto ambaye nilikuwa na yeye, mtoto msichana, nikamchukua nikampeleka kwa shule, kwa boarding school. Mtoto akatoroka kwa shule, akawacha huko 16,000 zenye nilikuwa nimelipa, akawacha pamoja na sanduku. Akarudi nyumbani, kumbe mama yake amempangia mwanaume aende aolewe. Wazazi, kusomesha mtoto pekee ndio kitu ambayo unaweza patia mtoto. Mashamba zilikwisha zenye ungegawia mtoto. Kwa hivyo kitu ambayo unaweza patia mtoto ni nini? Masomo. Mimi nataka kusema kwamba chiefs na sub chiefs, tafadhali, kesi yoyote mtu ambaye amepatia mtoto wa shule mimba, huyo mtu aende paka kotini. Msiache kuongelea mambo ya nyumbani. Unacheza na maisha ya mtoto. Mkhula na makhuwa kingo mbukhwamanya mundu oyo wamanya no mwikho wao aba mwikho wao abayelesya omwana wao inda sumumbulile. Tulinde watoto wote. Nimepata kwamba waziri wa fedha alisema kwamba hakuna pesa ya shule, na hiyo ni mambo ambayo sisi kama wabunge tumesema ni lazima free primary education iendelee, kwa sababu ni kitu ambayo iliandikwa kwa katiba kwamba mtoto yote ambaye anazaliwa Kenya lazima apate elimu ya bure. Basic education ni kitu ambayo iko kwa katiba ya Kenya. So kwa hivyo ministry ya wizara ya fedha wawache kutuambia mambo ambayo ni tofauti. Waziri mmoja anatuambia kuna fedha, waziri mwingine anatuambia hakuna fedha. Sisi ambayo kitu tunajua kwamba wazazi tuliambiwa kwamba kutakuwa na free primary education na ni hivyo. Hakuna siku wazazi hawa watakubaliwa kulipa pesa. Ama mnataka kulipa pesa? Hakuna hata hiyo pesa. Watoto wataendelea kusoma bure vile ilikuwa kitambo, si ndio? Hiyo itakuwa namna hiyo. Tumeona kwamba serikali imetoa mwelekeo kwamba watoto wa university, kwamba deadline ya kuapply government funding ama Higher Education Loans Board HELB ati ni tarehe 31, na ili hali barua zimekuja wiki moja ama siku tatu zilizopita. Naomba serikali waondoe hiyo deadline, wapeane nafasi kwa wanafunzi wangu hawa wa university. Niko na wanafunzi wengi wa university, wapeane nafasi kwa wanafunzi wafanye application ambayo inatakikana, kwa sababu wasipoweka hiyo deadline, hiyo deadline ikiwekwa hivyo na wakuwe kwamba ni lazima ikuwe hivyo, watoto wengi watakosa nafasi ya kujoin university, na hiyo sisi hatutakubali. Kwa hivyo naomba serikali, Ministry of Education na Higher Education Loans Board waondoe hiyo deadline, ikuwe free, watoto wa university waendelee kufanya application ya loan mpaka mwezi wa 10, kwa sababu makosa ni barua kukuja late. Kuna wanafunzi ambao wamepata barua hata wiki mbili hazijaisha, wengine wamepata siku tatu zilizopita.